Niambie nikutajie listi ya wasanii wa kike bora duniani, basi siwezi kuacha kumtaja Celine Dion. Yeye ni msanii wa kike anayetokea nchini Canada ambaye hajawahi kuangusha kabisa mashabiki zake. Naitwa Doreen na hii ni The Document ya Swahili Times. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Celine Dion ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 14 wa Therese ambaye alikuwa mama wa nyumbani tu na Adhemar Dion mwenye asili ya Kifaransa. Hawa wanatokea nchini Canada. Alilelewa akiwa Mkatoliki katika maisha duni kabisa, lakini wenye furaha sana. Mziki umekuwa sehemu kuu ya familia ya Dion na alipewa jina la wimbo Celine mwimbaji wa Kifaransa Hugues Aufray ambaye alikuwa amerekodi miaka 2 kabla ya kuzaliwa kwake. Mnamo tarehe 13 Agosti mwaka 1973, akiwa na umri wa miaka 5 tu, Celine alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza kwenye harusi ya kaka yake Michael, ambapo aliimba wimbo wa Christine Charbonneau na kufanya vizuri na kushangiliwa zaidi. Aliendelea kutumbuiza na ndugu zake katika baa ndogo ya piano ya wazazi wake iitwayo The Old Barrel. Tangu utotoni alikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji. Katika mahojiano na jarida la People mwaka 1994 alisema, "Nilikosa familia yangu na nyumba yangu, lakini sijutii kupoteza ujana wangu. Nilikuwa na ndoto moja tu, nilitaka kuwa mwimbaji." Huko Quebec, Celine alishiriki katika programu za Girl Guide kama mwanachama wa Girl Guides ya Canada. Akiwa na umri wa miaka 12, alishirikiana na mama yake na kaka yake Jacques kuandika na kutunga wimbo wake wa kwanza, Nothing But a Dream. Kaka yake Michael alituma rekodi hiyo kwa meneja wa muziki Rene Angelil ambaye jina lake aliligundua nyuma ya albamu ya Ginette Reno. Angelil alitokwa na machozi baada ya kusikia sauti ya Dion na kuamua kumfanya kuwa nyota. Mnamo 1981 aliweka rehani nyumba yake mwenyewe ili kufadhili rekodi yake ya kwanza, La Voix du Bon Dieu, ambayo baadaye ikawa wimbo wa ndani wa nambari moja na kumfanya kuwa nyota wa papo hapo huko Quebec. Umaarufu wake ulienea sehemu nyingine za duniani aliposhiriki katika tamasha la nyimbo maarufu la Yamaha duniani mwaka 1982 huko Tokyo, Japan, na kushinda tuzo ya mwanamuziki Top Performer na pia medali ya dhahabu ya wimbo bora. Kufikia 1983, pamoja na kuwa msanii wa kwanza wa Canada kupokea rekodi ya dhahabu nchini Ufaransa kwa wimbo wa Of Love or of Friendship, Celine pia alikuwa ameshinda tuzo kadhaa za Felix zikiwemo mwigizaji bora wa kike na Discovery of the Year. Mafanikio zaidi yalikuja alipowakilisha Uswizi katika shindano la wimbo wa Eurovision la 1988 na kushinda shindano hilo kwa kura za karibu huko Dublin, Ireland. Akiwa na umri wa miaka 18 tu, baada ya kuona onyesho la Michael Jackson, Celine alimwambia Angelil kwamba alitaka kuwa nyota kama Jackson. Ingawa alikuwa na uhakika katika kipaji chake, meneja huyo alitambua kwamba sura yake ilihitaji kubadilishwa kidogo ili aweze kuuzwa kote duniani. Aliacha kuonekana kwa miezi kadhaa, ambapo alifanyiwa upasuaji wa meno ili kuboresha mwonekano wake, na alitumwa Ecole Beltise mwaka 1989 ili kuboresha Kiingereza chake. Ilipofika mwaka 1993, Celine alitangaza hisia zake kwa meneja wake kwa kumtangaza The Color of My Love katika sehemu ya kuweka wakfu ya albamu yake ya tatu ya lugha ya Kiingereza. Alitegemea watu wangemkashifu, lakini badala yake ilikuwa tofauti. Mashabiki wake waliwakumbatia wanandoa hao na hatimaye meneja wake na Dion walioana katika sherehe ya harusi ya tarehe 17 Disemba 94, sherehe ambayo ilitangazwa moja kwa moja kwenye televisheni ya Canada. The Color of My Love ilikuwa na mada kuu za mapenzi na mahaba, ikawa rekodi yake iliyofanikiwa zaidi kufikia hatua hiyo, akiuza zaidi ya nakala milioni 6 nchini Marekani, milioni 2 nchini Canada na kushika nafasi ya kwanza katika nchi tofauti. Wimbo When I Fall in Love ulipata mafanikio ya wastani kwenye chati za Marekani na Canada na uliteuliwa kuwania tuzo mbili za Grammy na kushinda moja. The Color of My Love pia ikawa wimbo wa kwanza barani Ulaya, haswa nchini Uingereza. Album na wimbo Fikiria Mara Mbili kwa Wakati Mmoja zilichukua nafasi ya kwanza ya chati ya Uingereza kwa wiki 5 mfululizo. Think Twice iliyosalia katika nambari moja kwa wiki 7 hatimaye ikawa wimbo wa nne wa msanii wa kike kuuza zaidi ya nakala milioni 1 nchini Uingereza. Mnamo Mei 2000, Dion alikuwa na upasuaji mdogo mara mbili katika kliniki ya uzazi huko New York. Ili lengo lilikuwa ni kuboresha nafasi yake ya kushika mimba na kufanya upandikizaji ambao ulizaa matunda na kumpatia mtoto wa kwanza, René Charles Angelil.
Ilipofika Mei 2010, Celine alitangaza kuwa alikuwa na ujauzito wa mapacha wa wiki 14 baada ya matibabu ya sita ya urutubishaji katika mfumo wa uzazi. Tarehe 23 Oktoba 2010, Celine alijifungua mapacha kwa sehemu ya upasuaji katika kituo cha matibabu cha St Mary's huko West Palm Beach, Florida. Mapacha hao waliitwa Eddie kwa jina la Eddie, mtunzi wa nyimbo anayependwa na Dion wa Ufaransa, Eddy Marnay ambaye pia alikuwa ametoa albamu zake tano za kwanza, na Nelson, rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Alionekana pamoja na wanawe wachanga kwenye jalada la toleo la 9 Disemba 2010 la toleo la Canada la Hello Magazine. Mnamo tarehe 14 Januari 2016, mume wake Celine Dion alifariki kwa saratani ya koo. Mazishi yake yalifanyika tarehe 22 Januari 2016 katika Basilika ya Notre Dame huko Montreal. Kufuatia kifo cha Angelil, Dion alikuwa mmiliki na rais pekee wa usimamizi wa kampuni za uzalishaji ikijumuisha CDA Productions na Les Productions Feeling. Siku mbili baada ya kifo cha Angelil, katika siku ambayo ingekuwa siku ya kuzaliwa kwa mume wake, kaka yake Dion, Daniel, alifariki akiwa na umri wa miaka 59, pia kutokana na saratani. Kutokana na mwonekano wake wa sasa, Celine Dion kwa miongo kadhaa amekuwa akikabiliwa na tetesi za matatizo ya kula ambazo amekuwa akikanusha mara kwa mara. "Sina tatizo la ulaji na hakuna kitu zaidi ninachoweza kusema kulihusu," alisema Dion. Mashabiki zake na watu wengi zaidi wamekuwa wakijiuliza Celine Dion ana matatizo gani yanayoendelea katika mwili wake na maisha yake, lakini hakuna yeyote ambaye ana majibu ya swali hilo. Mwanaye mkubwa wa Dion, Rene Charles Angelil, anapenda muziki na amejaribu kufuata njia ya muziki kama mama yake. Chini ya jina la kisanii Big Top, alitoa nyimbo sita za kurap zikiwemo za asili, The Kid, The Apple, Never Stop na Cats Works. Sina la ziada mpaka hapo mtazamaji. Leo nilikuletea faili la Celine Dion, msanii kutoka nchini Canada ambaye amekuwa akifanya vizuri na hajawahi hata siku moja kuangusha mashabiki zake. Naitwa Doreen, tukutane next time. Kwa heri.